Tarehe 10 Agosti mwaka 2024, siku ya Jumamosi, katika uwanja wa CCM Kirumba, tunawakaribisha wapenzi wa soka nchini kote kuja kushuhudia historia mpya ikiandikwa kwa mara nyingine tena pale tunapoenda kufikia kilele cha siku ya Pamba kwa kuwatambulisha wachezaji wetu na benchi la ufundi watakaoitumikia timu yetu kwa msimu wa ligi kuu utakaoanza hivi karibuni. Katika siku hii timu yetu itacheza mchezo wa kirafiki na timu ambayo itachaguliwa hapo baadaye na maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko kwa kukubali maombi yetu na matarajio yetu, akipata nafasi atakuwa ni mgeni wetu katika siku hiyo ya Pamba. Burudani mbalimbali zitakuwepo ikiwa ni pamoja na wasanii mbalimbali watakaoongozwa na Konde Boy yani Harmonize, Ngosha the Don yani Fid Q, Dulla Makabila, Sholo Mwamba, Baraka the Prince na vijana mbalimbali wa kanda ya Ziwa akiwemo H Baba, Mo Music, Bobo Haisa, Fina na wasanii wengi wengineo. Tunatarajia kuujaza uwanja wa CCM Kirumba, na nyinyi ndiyo wananchi, na nyinyi ndiyo wenye nchi, na nyinyi ndiyo wenye timu ya Pamba. Maana nikisema wenye nchi wengine wanatafsiri vibaya. Sikusudii hayo, nakusudia nyinyi ndio wenye timu ya Pamba. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa kwanza kutangaza rasmi tarehe 10 ya mwezi wa 8 kwamba itakuwa ni siku ya kilele cha wiki ya Pamba, wiki ambayo itatanguliwa na shughuli mbalimbali. Katika kipindi hiki hadi tarehe 10 ya mwezi wa 8 tutakuwa na shughuli mbalimbali za uzinduzi wa matawi katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza, lakini pia michezo mbalimbali ya hisani katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza. Lakini pia ndani ya wiki hiyo tunatarajia pia jezi za timu ya Pamba zitakazotumika kwa msimu huu zizinduliwe na kuanza kuuzwa rasmi. Lakini jambo la pili, leo tunazindua uuzwaji wa tiketi kwa ajili ya bonanza hilo la Pamba Day, ambapo upande wangu wa kulia mtaona management ya timu ya Pamba imejipanga kikamilifu kwa ajili ya kutoa tiketi kwa washabiki ambao watashughulika au wataingia katika mchezo huo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau mbalimbali wa soka nchini, hususan kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, baada ya leo tuendelee kununua tiketi, lakini pia tujiandae vizuri kwa ajili ya tamasha hilo la kihistoria. Zipo tiketi za VIP kwa shilingi 50,000, 20,000, 10,000, lakini zipo tiketi za mzunguko nimejulishwa kwamba itakuwa ni shilingi 3,000. Kwa hiyo kuanzia leo wadau tujipange, tuhifadhi fedha, lakini pia tununue tiketi kwa ajili ya kuja kuujaza uwanja wa CCM Kirumba. Nimejulishwa pia tiketi zitapatikana na zitaendelea kuuzwa hapa uwanja wa Nyamagana, ofisi ya mkurugenzi, ofisi za kata, uwanja wa CCM Kirumba na matawi yote ya timu ya Pamba yaliyoko katika mkoa wa Mwanza, Rock City Mall na maeneo mengine. Matarajio yetu ni kwamba siku hiyo tukio hilo litaruka mubashara. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kukimbilia fursa hii na fursa mbalimbali ambazo zitaambatana na ujio wa timu ya Pamba katika mji wetu wa Mwanza. Matarajio yetu ni kwamba timu mbalimbali za ligi kuu zitakapopata nafasi ya kuja kucheza hapa Mwanza, sisi wana Mwanza tutaendeleza utamaduni wa kuwa wakarimu, tuwapokee wageni wetu vizuri, tuwahudumie vizuri, ili tuendelee kuweka historia ya kuwa ni watu wakarimu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru bodi ya timu ya Pamba ikiongozwa na mstahiki meya kwa kazi nzuri walioifanya.
Ikiongozwa na mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Biku Kotecha kwa kazi nzuri walioifanya katika kipindi hiki cha kuisimamia timu hadi leo. Timu imeshaingia kambini, inaendelea na maandalizi na wakati wote itarejea kwa ajili ya tukio la Pamba Day. Shukrani zangu pia ziende kwa chama cha soka cha mkoa wa Mwanza kinachoongozwa na ndugu yetu Rufano na wajumbe wa kamati ya utendaji wa MZFA kwa ushirikiano mkubwa ambao wanautoa kwa management ya timu ya Pamba. Aidha, ni washukuru wapenzi, washabiki wote ambao kwa namna moja au nyingine walifanikisha timu ya Pamba kuweza kupanda daraja. Sasa kazi iliyobakia ni kumlea mtoto Pamba Jiji. Hapa ninaomba nitoe wito kwa wanamwanza. Mara nyingi tunaambiwa wanaoweza kusaidia timu ni wanamwanza na wanaoweza kuifanya timu ishuke daraja ni wanamwanza wenyewe. Iko tabia ya baadhi ya wadau wa michezo, timu inaweza ikafika hapa, timu nyingine zikija hapa zinapokelewa na wakati mwingine hata kupewa siri ya kambi ya timu yetu ili ifanye vibaya, kwa sababu wengine wanaamini timu ikifanya vizuri na hakuna migogoro, maisha yao ya soka yatakuwa hatarini. Kwa hiyo wengine wanatamani kuona migogoro inatokea ili migogoro hiyo waitumie kujinufaisha wao. Sasa mambo hayo yameshapitwa na wakati. Twendeni tutoe ushirikiano kwa timu yetu ya Pamba Jiji. Sisi tusiwe wa kwanza kutaka timu yetu ishuke daraja bila sababu za msingi. Lakini pia matamanio yetu watu wachache yasiondoe furaha ya wanamwanza walio wengi ambao wanatamani kuona timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo yoyote mwenye maoni aende kwenye management ya timu ya Pamba inayoongozwa na mstahiki meya, apeleke maoni yake kwa nia ya kuijenga timu yetu. Timu hii ni mali ya jiji la Mwanza, lakini ni mali ya wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kila mtu anayo nafasi na mchango wa kuichangia timu yake kwa mawazo, kwa fedha, hata kwa matambiko, ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo kama wewe unajua mambo yale ya nujumu, wewe piga mambo yako, timu ifanye vizuri. Kama wewe ni askofu, basi muombe Mungu timu ifanye vizuri. Kama wewe ni shehe, muombe Mungu timu ifanye vizuri. Timu itakapofanya vizuri, maana yake wana Mwanza tumefanya vizuri. Kwa hiyo wale wachache ambao bado hawajaelewa dhana hii, ningefurahi sana kama wangejumuika na walio wengi kuelewa dhana hii. Lakini mwisho niseme, sisi wajibu wetu tulishaumaliza, kuisaidia timu kufika ilipofika. Sasa kazi iliyobakia ni ya management ya timu ya Pamba inayoongozwa na Mheshimiwa Meya wa jiji la Mwanza, Mheshimiwa Constantine, lakini pia mwenyekiti wa timu ya Pamba, lakini pia mlezi wao ni MZFA, lakini management ya jiji la Mwanza. Sisi wengine tunakaa pembeni kuangalia, na pale mtakapoona tunaweza kusaidia maoni na ushauri wetu, tutakuwa tayari kufanya hivyo. Lakini hatutakubaliana na mtu yoyote ambaye ataweka maslahi yake mbele kuwavuruga na kuivuruga timu ya Pamba kwa faida zake. Hatutaoneana aibu katika jambo hilo, hatutaoneana aibu. Kama noma na iwe noma. Narudia tena, kama noma na iwe noma, kwa sababu wako watu wanapenda kupima maji kwa kutumia miguu yao. Ukipima maji kwa mguu utakwenda na maji, maana huwezi kujua urefu wa kina cha maji. Lakini kikubwa ninachosisitiza ni upendo, umoja, mshikamano. Na timu tuliweka hapa kwa uwazi na ukweli.
Na timu pia wadau walisema tusajili pia vijana kutoka Mwanza. Vijana wa Mwanza na kanda ya Ziwa wamepewa nafasi. Tuwape nafasi timu yetu itakaporudi hapa. Na ni lazima kwenye mambo ya timu tujiandae. Mpira ni mchezo wenye matokeo mangapi? Kwa hiyo mpira tokeo la kwanza ni kushinda. Tukishinda tunashinda wote. Matokeo ya pili ni draw. Tukitoa draw maana yake wote tumetoa draw. Na matokeo ya tatu tunaweza kufungwa. Sasa timu ikifungwa huwezi kusema hii sio timu yangu. Kwa hiyo wote tujiandae kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na sisi viongozi tutaisupport timu yetu. Wanachama waisapoti timu yao. Mheshimiwa mwenyekiti wa timu, Mheshimiwa Kotecha, wewe unafahamu wakati wa mchakato wa usajili unaendelea hapa, hata we mwenyewe kijana wako alikuja kwenye mazoezi hapa. Maana tulisema wana Mwanza yote mwenye kipaji aende uwanjani na technical bench liamue huyu anamtaka, huyu hamtaki kwa wakati huo. Pamoja na kwamba wewe ndio mwenyekiti wa timu, kijana wako kocha aliposema kwa sasa hatotusaidia ingawa ni mchezaji mzuri, tulisema maamuzi ya kocha yafanye nini? Yaheshimiwe. Kwa hiyo aliyowataka kocha ndio waliosajiliwa, kwa sababu sisi sio wataalamu wa michezo, sisi ni viongozi tu. Kazi yetu tutaifanya nje ya uwanja, lakini kocha aliyepewa dhamana na technical bench wakifanya vizuri watapongezwa, wasipofanya vibaya, wakifanya vibaya lazima tuwahoji, tuone tunafaa kuendelea nao au hatufai kuendelea nao. Sasa ukimpangia watu alafu atakwambia we watu wote umewaleta mwenyewe, hawawezi kunipa matokeo, maana yake atakuwa ana nafasi ya kutukimbia. Ndio maana tukasema mwenye mchezaji wake aende kule Nyamagana na Kirumba. Walikuja watu 900 hapa kufanya mazoezi, wengine kutoka mataifa mbalimbali, lakini wale ambao kocha alisema huyu ninamhitaji ndio waliopewa nafasi ya kusajiliwa ndani ya timu. Sasa wale wadau wenye nongwa kwamba kijana wangu kaachwa, timu ya Pamba haiwezi kusajili wachezaji zaidi ya 30 kwa mujibu wa kanuni. Timu ziko nyingi, watapata fursa kwenye timu nyingine. Lakini pia tuifanye timu iendelee kudumu. Mwakani pia wakija watapata nafasi. Tusiwe na nongwa, tushikamane, tuifanye timu yetu iwe ya kudumu. Baada ya maelezo yangu hayo, katibu ananikumbusha kwamba tuna kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa njia ya video, wakuu wa mikoa wote. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, ninapenda kuwashukuru sana wana Mwanza wote. Ninapenda kuwaomba tuendelee kushirikiana kama wadau wa michezo, na mstahiki meya mwenye timu yuko hapa, atakuwepo hapa. Yoyote mwenye maoni juu ya kufanikisha Pamba Day, na nyie watu wangu wa serikali pia ninawataka wale wote wanajamii wenye uwezo wa kushirikishwa kwenye kamati yoyote ya kusaidia Pamba kupata matokeo mazuri, kufanya bonanza zuri ya Pamba Day, msisite kuwachukua na kuwashirikisha, kwa sababu timu hii si mali yenu tu wanajiji, ni timu mali ya wanamwanza. Wanamwanza wote wenye uwezo washirikishwe kikamilifu katika nafasi mbalimbali za uongozi. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba umoja, mshikamano, upendo unatawala miongoni mwa wapenzi wa soka wa mkoa wa Mwanza. Baada ya maelezo yangu hayo, sasa niko tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuzindua ile programu ya tiketi, halafu mstahiki meya wa jiji ataendelea kama kuna jambo lolote wana michezo wanalo, yeye ndio mwenye timu yake, atapata nafasi ya kusikiliza, ili mradi tamasha letu na timu yetu iwe timu bora zaidi. Asanteni sana.